Usanifu na mwisho wa siku eneo hili lote la bonde litapewa miundombinu yake ili wakulima wanufaike. Kwa sasa bonde hili lina zaidi wakulima 35,000 ambao wananufaika na bonde hili, lakini baada ya miundombinu hii kuwekwa katika bonde hili wanufaika watazidi zaidi ya wakulima 80,000. Kwa hiyo kupitia mradi huu ambao tunaanza serikali wa upembuzi yakinifu utaleta picha halisi za gharama ambazo zitahitajika kuujenga na mwishoni serikali kuweza kujenga miundombinu ili wananchi na wakulima wa eneo hili waweze kunufaika.
Mimi kwa majina naitwa Jitu Soni, ni mkulima katika bonde la Kiru, lakini pia nilishakuwa kiongozi wa watumia maji na sasa hivi ni mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa. Bonde hili lina karibu ekari 100,000 ambayo inayofaa kwa kilimo, lakini miaka ya nyuma maji ilikuwa ya kutosha, lakini maji inaendelea kupungua. Wadau watumia maji wameongezeka, haswa matumizi ya maji kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo maji yameendelea kupungua sana, lakini pia uharibifu wa mazingira ni mkubwa mno, yani katika bonde la Ufa mahali ambapo vyanzo vya maji sehemu kubwa inapotoka. Kwa hiyo tayari kuna upungufu mkubwa wa maji. Kwa hiyo sasa hivi serikali imekuja na mkakati. Kwanza ni kuboresha skimu zilizopo. Kwa hiyo zile skimu za maji ambayo ya awali ambayo zilikuwepo, kwa mfano Mairo Matufa, kuna ile ya Kiru 6, kuna Gichameda, kuna ya Kisangaji. Lakini tofauti na hapo pia walipokuwa wanafanya kazi wamegundua kwamba kuna wengi wameachwa, yani hao ni wachache mno, yani ni hata 10% ya watumia maji wote hawafikii. Kwa hiyo wameamua sasa wadau wote washirikishwe, yani wawekezaji wenye mashamba makubwa, vijiji vyote, lakini watumia maji wengine, kwa mfano BAWASA, RUWASA, magereza kwa ajili ya taasisi, lakini magereza pia kwa ajili ya shamba. Kwa hiyo wote wale ambao ni rasmi, wale ambao sio rasmi, sasa wote tutashirikishwa kwa pamoja, na itachukua muda karibu miaka 2 kuandaa mkakati, yani program ya watasanifu mradi kwamba nini kifanyike, waweke nini, yani kama tutachimba visima, kama tutachimba mabwawa, kama mifereji zitaunganishwa kwenye intake, badala ya kuwa na intake 10 kwenye mto mmoja, iwe tu moja au mbili, alafu maji sasa huko mbele mnakuwa na migawanyo, yani sehemu ya kugawanyia maji, kila mtu anapata ya kwake. Kwa hiyo tutakuwa na ushirikishwaji wa pamoja.
Mi naitwa Norbert Komshura, mi ni mhandisi wa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Umwagiliaji mkoa wa Manyara imetambulisha mradi ambao ni mradi wa upembuzi yakinifu katika bonde la Kiru na Magara ambao utafanyika karibu zaidi ya hekta 40,000, na hiyo itahusisha kata tofauti katika bonde la Kiru na Magara. Na huu mradi kwa hekta 40,000 ni mradi utakuwa mradi mkubwa sana na ambao utasaidia wadau wote ambao ni wananchi pamoja na wawekezaji walioko katika bonde la Kiru. Katika hilo utaendana pamoja na sera ya umwagiliaji katika kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo katika mkoa wa Manyara, mbali na kwamba umwagiliaji unaendelea, sasa hivi tutakuwa na mradi wa kisasa kabisa kama utakamilika, utakaoleta matokeo chanya katika mkoa wetu.
Naitwa Nevo Mutaleba Mutungi, natoka kampuni ya Norplan Tanzania Limited. Kwa mradi huu mimi ni project manager, lakini pia ni mtaalamu wa mabwawa. Norplan tumeungana na kampuni inaitwa Ema Consult ambayo tumepewa tenda ya kusanifu na kufanya kwenye bonde la Kiru Magara. Kwa sasa kazi ipo kwenye hatua za awali kabisa, tunaita kitaalamu inception, ambapo tunakusanya taarifa na takwimu kwa ajili ya kupata kujua bonde likoje, madhaifu yake.
Kwa majina naitwa Benson kutoka Kenya. Sisi tunanufaika haswa na mazao ya kilimo hiki hapa cha kitunguu. Manake zao hili kule kwetu mvua ni nyingi, sasa kule hili zao halifanyi vizuri. Kwa hivyo tuna upungufu wa zao hili kule kwetu Kenya. Kwa hivyo tunategemea kilimo cha kitunguu hapa Tanzania, ndio maana tunakuja kubeba huku.
Na wakati mnanufaika, unamwambia nini Samia ambaye ameona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuboresha bonde hili?
Rais wa Tanzania kuwa upande huu ukiimarishwa mbinu za umwagiliaji wa maji katika bonde hili itakuwa ni vizuri sana, manake hili zao hatutalikosa.
Kwa majina naitwa Shimpita Jafeti, ni mkulima na pia ni kiongozi, ni katibu katika skimu ya umwagiliaji ya Muungano, Muungano Irrigation Scheme, ambaye na vijiji viwili Mamero na Matufa. Kutokana na mradi huu kama alivyozungumza engineer, mradi huu utatunufaisha pakubwa, sababu mwanzoni awali tulikuwa tuna uwezo wa kulima tunalima kwa msimu mara moja, ambapo sana ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza kilimo chetu cha mpunga. Kutoka hapo ina maana maji yanakuwa hayatoshelezi, inatubidi wakulima walime mazao tofauti. Wanalima mazao ya mahindi, wanalima ngwara na wengine wanalima baruti au kusema mbegu ya vitunguu na vitunguu kwa ujumla. Kwa kuwepo kwa mradi huu watu watatoka sasa kutokulima mazao mengine tofauti, watalima mpunga mara mbili awamu mbili, kwamba maji yatakuwa ni toshelezi na yatatusaidia katika uendelezaji wa yani kipato cha mkulima mmoja mmoja sasa kitakuwa, kwa sababu mazao watakuwa wanapata mengi, lakini kutumia maji na kilimo cha uhakika ndicho kitaweza kuwasaidia wao mpaka sasa hivi.